Alamin wala akibatu lilmuttaqin, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu wanadarasa wenzangu, tunaendelea na kukumbushana kama ilivyo ada yetu. Baada ya kumaliza kipindi cha kwanza, basi tuko na kusikiliza mada ili tukumbushane mambo machache ambayo yatakuwa faida kwetu sote inshallah. Na leo napenda nilete mada isemayo husda ni amali mbaya. Mada yetu ya leo itagusa kwenye jambo lisemalo husda ni amali mbaya. Ndugu Waislamu na wanadarasa wenzangu, hasadi ni jambo ovu na ni fitina ambayo ni mbaya kabisa katika mioyo ya watu, na ni vyema tufahamu ni nini maana ya husda. Wanachuoni wamefafanua maana ya husda ya kwamba alhasadi huwa tamanni zawali ni'mat ahika. Husda maana yake ni mtu kutamani neema aliyoipata mwenzake imuondoke, kwamba neema ambayo ndugu yako, neema ambayo mwenzako ameipata, wewe unatamani imuondoke. Ndugu Waislamu, hasadi hii ambayo tunaongelea inaweza kufanywa na mtu yeyote yule, kama ndugu wa damu, marafiki, watu wa kawaida kabisa, hata wanachuoni wakubwa kwa wadogo, kwa kuwa ugonjwa mbaya kabisa ambao unakuwa ndani ya moyo. Na kimsingi dini ya Kiislamu imeliona jambo hili na ikalikemea na kulikataza ili watu waachane nalo kabisa, ili watu wasifanye. Na hivyo zipo hadithi na aya mbalimbali katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikiwa zinaongelea ubaya wa hasadi. Katika hadithi aliyoipokea Imam Abu Daud, kala Nabii sallallahu alaihi wasallam, iyakum wal hasada, jiepusheni sana na hasadi. Innal hasada yakulul hasanati, hakika ya hasadi inakula mema ya mja.
Kama taakulu nara alhataba. Kama ametuambia hasadi ni adui wa mema yetu, yale mema ambayo tunayachuma, ambayo tunatarajia tupate malipo na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, zikatufae kesho mbele ya haki, ni kwamba zile thawabu zote zitakuwa zimeliwa kama vile kuni zinavyoliwa na moto. Nafikiri ndugu zangu tumeona ubaya wa kufanya hasadi, kumfanyia mwenzako hasadi. Hivyo ni kwa nini uteseke kwa kuwa ndugu yako tu amepewa mali fulani? Kwa nini wewe uumie na uhangaike kwa sababu nduguyo au mwenzako amepewa neema fulani? Hebu tuendelee kujifunza kuhusiana na ubaya wa hasadi kupitia kisa maarufu cha wasafiri wawili ambao walitokewa na malaika, na kwa sababu ya hasadi basi jambo baya limetokea. Na je, kisa hichi kinaongelea nini? Wasafiri hawa wawili wakiwa katika safari yao walitokewa na malaika. Mmoja kati ya wale wawili ndiye ambaye aliongea na malaika, na kimsingi malaika alimwambia yule bwana mmoja kati ya wale wawili kwamba mimi ni malaika na Mola wenu amekupeni neema nyinyi wote wawili, na neema yenyewe ni kwamba omba wewe chochote unachotaka utapata, lakini huyo mwenzako huyo yeye atapewa mara mbili ya kile utakachoomba wewe. Yaani hiyo opportunity imekuja kwamba wewe omba chochote unachokitaka. Naelewa ofa hii inatoka kwa yule mmiliki wa kila kitu kilichoko mbinguni na ardhini. Ametoa opportunity hii kwamba omba chochote mnachokitaka mtapewa leo hii, lakini sharti ni kwamba wewe unayeomba, huyu ndugu yako huyu, yeye atapewa mara mbili ya kile. Ndugu zangu, kutokana na ubaya wa hasadi, ugonjwa huu ulivyokuwa umemwenea huyu bwana, alitafakari akaona inakuwaje huyu apate zaidi kuliko mimi. Na nini alifanya? Basi akaomba ya kwamba atolewe jicho moja. Yaani vitu vyote, mali zote zilizoko na vitu vizuri, kutokana na hasadi ambavyo imemwingia, aliona aombe kwamba atolewe jicho moja, akijua kwamba yule mwenzake yatatolewa mawili. Yaani yeye yule abaki na jicho moja, huyu mwenzake yote mawili yawe yametolewa. Msiba mkubwa sana huu. Hasadi huyo ndio ubaya wa hasadi. Inafika mahali yani ujifikirie hata wewe, badala yake uko tayari mwenzako akose kabisa na apate shida, hata na wewe kwamba ukose. Na mambo haya ndugu zangu tunayaona kwenye jamii zetu, yapo mengi kabisa. Tukose sote, yaani uko tayari kwamba nyote mkose, lakini mwenzako yeye kupata neema fulani hauko tayari kabisa. Na pia katika hadithi ya Ibni Hibban katika sahihi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, La yajtamiu fi jawfin abdin iman wal hasad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anatueleza vitu viwili haviwezi vikakaa mahali pamoja katika mioyo wa muumini. Vitu viwili Mtume anasema haviwezi kukaa pamoja katika moyo wa muumini, na vitu vyenyewe ni imani na hasadi. Ya kwamba wewe kama utakuwa na hasadi, basi imani wewe hauna. Imani ni kwamba wewe imekutoka, kwa kuwa vitu viwili hivi, hasadi na imani, haviwezi kukaa mahali pamoja. Hivyo ndugu zangu, tujiepushe na dhambi hii ili tuwe waumini wa kweli, na tukubali kuwa Mwenyezi Mungu humpa neema anayemtaka, humneemesha anayemtaka. Kwa hiyo tukiona hali kama hiyo, basi tumuombee huyu mwenzetu, na wewe Mungu atakubariki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza katika Qur'an sura ya 4 aya ya 54 An-Nisa, baada audhu billahi minash shaitani rajim, katika sehemu ya aya hii, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli ila akhir al-aya. Allah anatuuliza katika sehemu ya aya hii, au wanawafanyia watu husda kwa yale yaliyowapa Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake. Allah anaongelea hapa akionyesha ubaya, akionyesha namna ambavyo anachukia hasadi, anachukia husda, kwamba ni kitu ambacho hakifai kabisa. Pia katika hadithi iliyopokelewa na Imam Abu Bakr ibn Abu Shayba inasema, al-aini tudhilu rajul fil kabri, kwamba jicho la husda linamuingiza mtu katika kaburi. Jicho la husda linamuingiza mtu katika kaburi. Watu wangapi wamepatwa na husda na wakapoteza maisha yao kabisa, ikawa ni sababu ya kifo chao kwa husda. Mambo mabaya kabisa, mambo ambayo hayafai kabisa kwa muumini mwenye kutaraji kuwa salama siku ya Kiyama. Kwa hiyo tujiepushe na tuachane nayo kabisa mambo ya namna hii. Watu wengi wako makaburini kutokana na hasadi, kwa kuwa ni sumu ambayo ukimfanyia mwenzako ataathirika na itamtesa na kumsumbua, na mwenye kufanya pia naye hawi salama, kwa kuwa hasadi huharibu mema ya mtu, huharibu dini ya mtu, huleta uadui na huondoa mapenzi. Ndugu Waislamu, hasadi haikumwacha salama mtu yoyote, bali ni ugonjwa uliowapa hasara watu wengi waliopita na mpaka watu wa sasa. Hebu tuangalie, tujifunze kupitia Iblis laanatullah, kiumbe ambaye jinsia yake ni jini, namna ambavyo alikuwa mcha Mungu kwa majina Iblis Abasijida Azazil, kiumbe huyu ambaye alikuwa ni kiumbe mtukufu, lakini kwa Kwa sababu ya hasadi ilimfanya awe ni kiumbe muovu, muovu kweli kweli, awe ni kiumbe aliyelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Quran kisoma Suratul Bakara tunaelezwa namna alivyofanya hasadi baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia malaika anataka kumuumba mwanadamu na awe khalifa. Ibilisi alifanya hasadi dhidi ya Adamu alayhi salam, dhidi ya baba yetu. Ukisoma katika sura hii ya pili Al-Bakara aya ya 34, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa ibilisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sadaqallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tulipowaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, wote wakamsujudia, illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi peke yake, aba wastakbara wa kana minal kafirin, akatakabari, akakataa na akawa ni miongoni mwa waliokufuru. Kwa hiyo kukataa kwake Ibilisi ni hasadi aliyonayo, ni hasadi aliyonayo juu ya kiumbe huyu Adamu, ambaye kimsingi Adamu, kupitia Adamu ndio tunapatikana sisi, sisi ni wana wa Adamu. Kwa hiyo Ibilisi huyu alifanya hasadi toka kwa baba yetu na mpaka sasa. Ukifuatilia ni nini? Ni hasadi tu, kwa kuwa yeye amepewa heshima zaidi, yeye amefanywa bora zaidi kuliko Adamu, amefanywa bora zaidi kuliko yeye. Basi hasadi ikawa imemumbua na ikawa ni kama ile hadithi tuliyoisoma, ikawa imepoteza yale mema yote aliyoyatanguliza. Na pia hasadi iliyofanywa, hasadi aliyoifanya Kabil kwa nduguye Habil, na hii ni kutokana na wivu wa mapenzi. Na hasadi hii ilikuwaje? Baada ya kuzaliwa hawa watoto wa Adamu alayhi salam na mama yetu Hawa, baada ya kuzaliwa mapacha yale, pacha ya asubuhi wa kike na wa kiume, pacha ya jioni wa kike na wa kiume, basi walipokuwa katika makuzi yao na mpaka walipotimu umri wa kuweza kuoa watu wazima sasa, basi sheria ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweka ni kwamba walitakiwa waoane wao kwa wao, lakini kwa utaratibu maalum. Ile pacha ya asubuhi amezaliwa Kabil na dada yake, na ile pacha ya jioni amezaliwa Habil na dada yake. Kwa hiyo sheria iliwataka sasa, baada ya kuwa watu wazima, waoane, kwamba hii pacha ya asubuhi Kabil amuoe pacha ya jioni dada wa Habil, na hii pacha ya jioni Habil aoe pacha ya asubuhi dada wa Kabil. Lakini kwa hasadi ambayo Kabil alikuwa nayo kwa nduguye Habil, Kabil alikataa kumwoa yule binti, yani ndugu wa Habil, na akakomalia kwamba yeye ataoa huyu huyu dada yake aliyozaliwa naye. Kwa nini? Kwa sababu dada yake anasema ni nzuri kuliko dada wa Habil. Kwa hiyo alimfanyia hasadi ndugu yake wa damu, alimfanyia hasadi, alikataa aoe huyu ambao ni sheria ile imeletwa, alikatalia na anataka aoe yeye huyu dada yake, hii pacha ya asubuhi aliyezaliwa naye.
Kwa hiyo hii ni hasadi na ikapelekea ugomvi, na mwisho wa siku Kabil akamuua nduguye. Kifo hiki, damu hii imemwagika kwa sababu ya hasadi. Ndugu zangu, tuone namna ambavyo hasadi imekatazwa na Uislamu, hasadi imekatazwa na dini yetu, kwa sababu ni mbaya katika maisha yetu. Tukiangalia, tukiendelea kujifunza hasadi pia aliyofanyiwa Yusuf alayhi salam na ndugu zake wa damu. Ukisoma sura ya 12, Suratu Yusuf, kisa kizima kinaelezea habari hii kuhusu Yusuf, lakini ndani yake tunaona namna ambavyo wale ndugu zake Yusuf walivyomfanyia hasadi, na ilifika mahali wakamuingiza kwenye kisima, wakakusudia kumuua na wakamuingiza kwenye kisima ili aondoke tu mbele yao, kwa sababu wanahisi Yusuf anapendwa zaidi na baba yao kuliko wao. Sasa hii ni hasadi, hii ni hasadi. Kwa hiyo wakawa tayari hata kumpoteza ndugu yao kwa sababu ya hasadi. Lakini alilolipanga Mungu huwezi kuliondoa. Yusuf walipita wasafiri na wakamchukua Yusuf na kwenda kumuuza huko Misri, na baadaye ndugu zake hawa hawa wakaenda Misri kununua chakula na wakakuta yeye kule ni boss katika ile serikali, naye wala hakuwalipizia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumeona namna ambavyo hasadi ni mbaya. Hivyo basi tukandamize mioyo yetu ikubali kuridhika na kile tulichokadiriwa na Mungu, na tusifanye wenzetu, tusiwafanyie wenzetu husda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutueleza ya kwamba tuache uovu huu wa husda, na anasema katika hadithi, la tabaadhu wala tahasadu wala tadabaru wala takata'u wakunu ibadullahi ikhwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi hii, akitukataza pia swala hili la kuwa swala hili la ubaya wa husda, anatuambia sisi waumini, anatuambia sisi wanadamu, msihusudiane wala anatuambia msibugudhiane wala msihusudiane wala msioneane wala msitengane, bali wote kuweni ndugu wa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu anatuambia, anatukataza kabisa swala zima la husda. Kwa nini tufike pahali tufanyiane husda? Kwa nini? Hivi wewe ukimwona ndugu yako ana kajumba chake kazuri kajenga, amepambana, Mungu amempa neema ile, wewe kwa nini utoke jasho? Kwa nini uumie sana? Mwenza ndugu yako ana kagari kake mwenyewe, Mungu amemjalia, anakula vizuri nyumbani na familia, ana kikazi chake fulani, anapata chochote pale, anapata riziki. Wewe kwa nini uwe na hasadi? Kwa nini wewe uvimbe? Kwa nini ukasirike kwa sababu ndugu yako amepata neema hiyo? Kwa nini usiendelee kumwomba Mungu na kujituma na wewe katika kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba na wewe unapata kile unachokitaka, na kumwomba Mungu akusaidie. Kama Mungu amekuandikia na wewe kupata hilo, basi utalipata tu. Kwa hiyo ndugu zangu, imani ya Kiislamu Imetupa kinga na tiba ya ugonjwa huu hatari, ugonjwa wa husda. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Suratul Falak na Suratul Nas na nyingine ili iwe ni kinga ya shari za hasidi na waovu wote. Some sura hizi jamani, ni kinga za hasadi, juu ya hasadi. Soma hizi sura ukimwomba Mungu akukinge na hasadi. Soma Suratul Falak. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul a'udhu birabbil falak min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin iza wakab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin iza hasadi. Soma Suratul Nas. Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Na nyingine sio hizi tu, ziko dua mbalimbali za kujikinga na hasadi. Kwanza tuifanye mioyo yetu ikubali kwamba hili ni jambo ovu, na kama muumini mwenye matarajio ya kukutana na Mola wako ukiwa salama, kwamba jambo hili tujitahidi sana tuliache na tuepukane nalo. Na pia tuombe hizi dua, tuombee watoto wetu hizi dua. Na ndio maana sisi Waislamu tumefundishwa hata unapoona neema fulani basi sema mashaallah. Mwambie mwenzako mashaallah. Kama unaona Mungu amempa mtoto mzuri, basi mwambie mashaallah. Lakini usimwambie kwa kuwa na roho mbaya. Watu wangapi leo hii watoto wamepata husda kwa maneno ya namna hiyo tu. Hiyo husda jamani, sio kwamba labda uje na nyundo ama uwe na kitu fulani. Hapana, husda ni maneno yako tu machache yanayotoka kwenye moyo wako. Maneno machafu yenye roho mbaya kwa ajili ya mwenzako. Kwa hiyo Uislamu wetu umetukataza kabisa swala hili la husda. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua mbalimbali za kujikinga na shaitani na wenye vijicho vibaya. Sema a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli aini lamma. A'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli aini lamma. Tusome dua za namna hii. Ndugu zangu, nihitimishe mada yangu kwa kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu pia ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa amtakaye na humnyima anayemtaka, na hii ni hekima yake. Kama vile cheo humpa mtu cheo, humpa mtu elimu, humpa mtu afya na kadhalika. Kwa hiyo hii ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Kinachotupasa sisi ndugu zangu ni kwamba tumuombee ndugu yetu, tumuombee mwenzetu kwa Mungu ili aibariki neema ile na yeye ili aibariki neema ile na sisi Allah atatubariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul kalami ma kal wa dal, maneno mazuri ni yale yaliyokuwa machache na yenye kufahamika. Basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe pale tulipopatia na atusamehe pale tulipokosea. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe hamu ya kusikiliza ya kuja kwenye darasa letu kuweza kukumbushana mambo mbalimbali, nasi tuyachukue kimatendo kabisa, tubadilike, yatubadilishe, na Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu sote kwa pamoja na atuingize katika pepo yake tukufu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.